Tumekutana hapa leo katika kupitia yale tulioelekezana tarehe 4 ya mwezi wa 9 katika hizi siku 100 ambazo mimi nilikuwa nazunguka mikoani huko kwenye idara yake, amejipangaje katika kutekeleza. Nyinyi makamishna wasaidizi mna kazi ya kwenda kuwasimamia watumishi walio chini yenu, ni wajibu wenu. Na kwa kuwa wote mnafahamu kwamba tokea mwaka 2019 watumishi wote wa ardhi wanaripoti kwa katibu mkuu, na nyinyi mmekasimiwa mamlaka ya kuwasimamia pale mkoani. Katibu mkuu baadaye ataeleza utaratibu mzuri wa jinsi ya kusimamia utendaji kazi katika mikoa yenu. Kwa sababu niliwaambia ziara zangu hizi za siku moja moja, nusu siku nusu siku, sipati fursa ya kufika kwenye details za kazi. Huko mbele ya safari nitakuwa na ziara za siku nyingi kwenye mkoa. Waheshimiwa wabunge wote na mwenyekiti wa kamati yuko hapa, wako wengi kwenye malalamiko yao, na wote siku yangu unakuja lini? Ziko siku tutafika sasa kwenye ziara ya kazi ambayo itakuta yale matatizo ya watu ambayo nimefika kwenda kuyatatua kwenye wilaya husika. Sidhani kama itakuwa ni haki tukakuta kuna tatizo ambalo ilipaswa wewe kamishna msaidizi wa mkoa ulisimamie kwenye moja kati ya wilaya zile, alafu umeliacha mpaka limefika kwenye ngazi ya wizara, alafu waziri analikuta. Kwa inawezekana tatizo ama kosa likawa la afisa kule chini, lakini na wewe utakuwa na kosa lako la negligence kama msimamizi wa wale maafisa ambao wanafanya kazi kwenye mkoa husika. Ni matumaini yangu tukijipanga vizuri, tuna uwezo kabisa wa kubadilisha narratives ya jinsi ardhi inavyoendeshwa na wizara yetu, wananchi wakarejesha imani. Lazima tukubali kwamba kwa namna yoyote matatizo yaliyoko kwenye wizara ya ardhi, sisi tuliokasimiwa mamlaka ya kusimamia shughuli za ardhi tunao mkono wetu. Hakuna jinsi ya kukwepa. Yako mengi ambayo yanatokana na wananchi wenyewe. Kisimamisha hapa mthamini mkuu atakwambia anategesha huko kwenye uthamini. Kuna uvamizi ambao nimekuwa nikiukemea maeneo yote. Lakini yako ambayo ukiingiza macho yako kwenye jambo lenyewe na sisi tunakuwa tumo ndani. Sasa ndio mabadiliko. Nadhani katika vitu nilivyoagiza pale wizarani nilisema lazima tubadilike. Na kama binadamu, kama mtu muungwana, nitoa amnesty kwamba hizi siku 100 ambazo najua kabisa sitakuwa na muda wa kuscrutinize mambo mengi, hizi siku 100 tuzitumie kwa mabadiliko. Mabadiliko ya ule utendaji uliokuwa kabla na utendaji ambao mimi nataka kuona kwenye wizara ya ardhi. Na nitoa maelekezo ya jinsi ya kutatua migogoro, jinsi ya kuzungumza na wateja, jinsi ya kuenenda kwenye utendaji wetu katika mazingira ambayo yatamfanya mwananchi sasa arejeshe imani na wizara ya ardhi.